There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Tunaye Fredi, tunaye Fredi, amtamweza. Tunaye Fredi, tunaye Fredi, amtamweza. Our able DCI isibaki, our able DCI, welcome, welcome. Hello my good people, mumeamkaje? Mimi nimeamka salama, nashukuru Mungu. And by the way, God is good. Mungu ametenda. My good people, yesterday it was a shock to many. It was a shock to many. But ukisikia ninasema but, hey, kuna wenye walikuwa shocked to death. Yaani walistuka mpaka wakastuka, yani wakasikia kustuka kukufa. Unajua kuna watu wengine saa hii utasikia hata hiyo sura itafichwa wapi? Maana DCI Fred is back. Yaani wanafeel ni kama it's like a shock that is shocking shockings in their bodies. Wanashindwa tutaficha hii sura yetu wapi? Maana DCI Fred is back. Hey, kwanza kabla hatujaweza kuzungumza kwa upana na marefu kuhusiana na hicho, na kuomba kama unanitazama weka like kwa hii video. Na by the way, wacha niwashukuru, maana nimekuwa nikiwaimbia ni subscribe, subscribe, subscribe. Sasa mmenifikisha 7700. Si tufike 8000. Let's fika 8. Kama huja subscribe, do that my good friend, and God bless you. So my good people, it has been a while since DCI Fred alidissolve. Wacha nitumie jina kudissolve, maana yake ni kama alinywea mahali fulani piu akapotea. Na mengi yamehappen, mengi yamezungumzwa. Mimi pia nikiwa the chief zungumza kuhusiana na hayo yaliyofanyika, nikichokoswa kuhusiana na hayo, na mimi pia ninarusha pomu ya moto. So my good friends, sitaki kurudia chenye muliona. What you saw, DCI Fred came back. Came back in peace. Akiwa amevalia vizuri, akiwa amevalia tai, hata ukimuona unaweza confuse ukamuita pastor. Hey, kwanza siku ingine wacha nikuambie. Mimi nikapita kwa kituo ya mapikipiki. Ninapita tu. Nasikia pastor, pastor, twende. Nashangaa pastor ako wapi? Kumbe ni mimi wanaita pastor kwa sababu nimevaa nini? Tai. So yesterday hata ungekutana na DCI Fred mahali hivi hivi, unaweza sikia hata anaweza akasema aliitwa pastor barabarani. By the way, inawezekana. Kwanza hawa wazee wa nduthi wakikuona wanakuangalia wanaona, huyu jamaa anaweza kuwa pastor. Pastor, twende nikupeleke. That is how, yani vile waliangalia. Nami nikaangalia DCI Fred nikaona, anakaa mchungaji bwana. So smart. Smartly dressed na amenona. Hehe. Jameni. Sasa ile kitu ambacho mimi nataka tuongee hapa. Maana jana Bravo and the team, namaanisha ile timu ya Waroki, walikuwa wanamsaka DCI Fred. Walikuwa wanang'ang'ana. Wanauliza Elvis, DCI Fred yuko wapi? DCI Fred yuko wapi? Yani it's as if they were eager waiting for DCI Fred. It's as if walikuwa wanamtaka DCI Fred and I don't know walikuwa wanamtaka wampeleke wapi ama wamfanyie nini. You know, sometimes huwa unasikia Waswahili wanasema vita vya panzi furaha ya kunguru. Hiyo methali haikusemwa kwa ujinga ujinga tu. Waswahili walijua vita vya panzi ni furaha ya kunguru. Yaani panzi wanapokuwa wakipigana, kunguru yuko mahali fulani anafurahia na anasherehekea, maana anajua Kutoka kwa hizi vita anaenda kupata kitu ya kukula. So there were some people who were very happy wakati DCI Fred hayuko. Wanapoona DCI Fred hayuko, that is their happiness. They are happy. Hata unaweza pata wanararua kuku mahali fulani, ukiwauliza kwa nini, kwani kuna sherehe? Kwambia wewe, kwani unaishi Kenya wani? DCI Fred hayuko. DCI Fred amekuwa retired. Mpaka wengine wakanifanya jana nikawa nauliza kwa nini DCI Fred amekuwa retired ama amekuwa tired? What is not happening? There were people who were very happy. Unajua sometimes wanadamu, kila mtu ako na hulka zake tofauti tofauti. Kuna mtu anaweza akakutakia mema, kuna mtu anaweza akakukanyaga, yeye anataka akusukume akusukume akusukumie kwa ukuta, hataki kujua whether you are there or you are not. Yeye bora tu asonge wapi, asonge mbele. There are some watu wanakaa of many categories, let me tell you. So there were some people ambao walikuwa happy the same way, and to their surprise wamestuka kama Bravo. Bravo yeye sini ya kutuonyesha baadaye kulienda vipi, but I think Bravo died on the hands of Senior Dave. And if not that, Senior Dave will tell us why. Watu wengine ambao walistuka, mimi naenda kukuambia everything. I don't fear anybody. Watu wengine, mtu mwingine mwenye alishtuka, wacha sasa nikuje kwa mtu before I go to people. Mtu mwingine alikuwa amestuka the B. I'm sorry. Lakini alistuka kuona tena DCI Fred amerudi. Hey, what's happening? Ni DCI Fred. Wengine utawapata wako nyuma ya pasia hivi wanajifunika, halafu wanachungulia vizuri. Huyo ni nani? Ni DCI Fred. Tutaficha uso wetu wapi? Wanashangaa kwa sababu ya aibu. Mtu mwingine alikuwa anasema DCI Fred is not a DCI. So I was asking, if you are saying DCI Fred is not a DCI, who is he? Haya, alikuwa ametoka akaenda Eldoret, mahali anafanya kazi kushughulikia mambo 1 2 3 zake. So if you are saying that DCI Fred is not a DCI, you would have told us who is he. Kwa sababu mimi tangu nimemjua, namjua DCI Fred as a DCI, a loving man ambaye amekuwa near Senior Dave for his entire life. Mimi nikimjua kwa Senior Dave mpaka akakuja cup, lakini hii yangu ni grass, akamletea kikombe, kikombe safi to appreciate what Senior Dave is doing. Good, thank you. Watu wengine ambao walistuka kama waliona, lakini sidhani kama waliona, manake wale wachawi Champe and his uncle, it is a mystery to them. Kama kuna watu ambao they will curse the day they were born, ni Champe na anko yake. Maana walipotoka kwa studio, they found themselves landing in Kitui safely. Hiyo nayo Mungu aliwaokoa. Manake hata Champe for the first time anaongea, hebu tafadhali tuonee huruma, mpaka wanasahau tena, wanasema Mungu tusaidie. Lakini Mungu ni Mungu tu. Hata kama wewe ni mtu mbovu kiasi gani, Mungu comes to your rescue. Maanake Mungu si Athumani, Mungu si kama binadamu. Mungu ni mtu mwenye ako na huruma, hata si mtu, ako na huruma tu. Hata kama wewe ni muuaji, bado atakuonea huruma. Aliwasaidia wakaenda po, they landed in Kitui safely without an accident. But sasa I will come with that later. Chenye kimewakuta utashangaa. Manake sasa safari ya Zanzibar is there in a must, in full force. That is it. My good people, my dear, I love you. I love the way you do things. I love the way DCI Fred came and you welcomed DCI Fred warmly. Na vile alitilia mkazo, akaambia Tycoon, you have a work to do. Kamera lazima utashika. Everything lazima itakuja hapa.
That is a good spirit, good motivation, and we are going to go there and conquer. Hiyo mavi ngumu ikorogwe mpaka iache kuwa mavi ngumu, iwe majiujiuji, yani mavi laini, hata nyoka. My good people, mbarikiwe, muwe na wakati mwema. Let's meet on the next video. I'm coming up na mambo mingi sana. Mbarikiwe na by the way, God bless you. You are a good people.